Ho, wananchi wa Kenya, wananchi wa Malindi, Kilifi, Zimbabwe, Nanyuki, Tanzania.
Hata Saudi Arabia na Amerika.
By the way, unajua
Amujambo, si ni salamu kwanza ulikuwa unatuma.
hiyo imetosa bana kwenda huko. Sasa unajua hao mafans wetu, for someone to take his time or her time to come here and watch whatever you are saying, you need to give them respect, proper respect.
Kweli. Kabisa, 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 kabisa.
Kwa wale wamesubscribe kwa channel ya Senior Dave, channel ya Maya Media, channel ya Uncle Simeon hapa na wherever wale wengine, mnafanya kazi safi sana na Mungu azidi kukubariki zaidi.
Amanya Media, Uncle Simeon
Subscribe pia kule kwa Simeon FBI.
awabariki sana sana sana.
Subscribe kule kwa Simeon FBI TV. Huko pia kuna mambo zinaendelea huko. Mna wengine wanaweza sema mbona uongelelei mambo ya Dangulo, mbona uongelelei mambo ya Riaga? Ziko huko zote na huku ndio the main channel na tunaendelea hivyo hivyo. Na Mungu azidi kukaa na nyinyi, akupee kazi na pesa, usikose kazi na usikose pesa na usikuwe na stress. Sasa hapa tuko live, tunataka kuongelelea maneno mengine hapa.
Kuna maneno makali zaidi
Na hii maneno nyinyi pia mtaniambia venye unaiona. Umeona Fred Sahi is not a part of searching Champe.
kwa Champe.
Is not there. Na kusema kweli yeye ndiye angefaa kuwe hapo.
Kweli
Because Njagi huyo hatawezana na yule gaidi.
inafaa Fred.
Njagi hatawezana na yule gaidi. Mimi nakwambia tu kweli, ukweli ya maneno. Mwenye ataona nasema vibaya, pia utaniambia ubaya yangu iko wapi.
Njagi ataleta comedy.
Wacha hata comedy. You know the energy which Njagi, energy of Njagi
Huwezi ukaifananisha kiukweli na ile energy ya Fred.
kufananisha na yeah. So that's why nasema hii case angekuwa kwa Njagi.
Ni kweli ingekuwa kwa Fred. Huo ni ukweli kabisa.
Yeah. But according to my view, Fred pia kuna venye ameshaogopa. Nguvu naye hakuna na tactics.
Ama kama si kuogopa, kuna penye ameona hatari fulani inaenda kutokea.
Manake unajua yule jamaa is under government. Yule jamaa alikidnap Champe is under government.
Yes.
Na the DCI, the OCS is very dangerous man.
Kweli.
It's very very dangerous man. Na what I know, kitu Fred angefanya before aache kutafuta Champe, wangesaidiana. I don't know kama ameenda safari, I don't know. Kama ameenda safari ndio atakuja kusaidia. Lakini kusema ukweli ya maneno, Njagi awezani na yule gaidi.
Yule gaidi, na unajua yule gaidi hayuko peke yake. Ako na magaidi wengine.
Hapo peke yake.
Sasa ni kama wameform a community fulani ya magaidi. That is why tunasema kwa Njagi itamremea.
Yeah. Hatawezana na huyu jamaa. Real.
Itamremea.
There's someone 1 2 1 2 1 2.
Yes, tusarete mgeni mwingine hapa. Huyu ndiye ataenda kusaidia Fred kuinvestigate kesi ya Champe.
Umejua vitu umeweka kama mchezo bwana.
We, ama tubadilishe huyu dem.
Where is it?
Mbona unatoroka? Ameogopa.
Mwanichekesha mpaka nakohoa, nitaongea hivi na nakohoa.
Ameogopa. Sawa, tuendelee Uncle Simeon.
We, sijaogopa.
Uncle Simeon, tuendelee bana. Tumesema DCI Njagi ataremewa.
Hataweza. Exactly.
Ataremewa na ile kesi. Ile kesi ni,
Yule jamaa anataka mtu ambaye hana kitambi.
by the way, unajua ile uliona kanisani akikimbia hivi, wakiambiwa sasa sunguka hivi mara tatu, anakimbia hivi, kitambi inafanya hivi. Sasa ile unaniambia wakienda iwe ni ile nguvu sasa lazima watu wakimbie, lazima vile unaona Fred alikimbiza yule mwizi kama hapo kule barabarani.
Ai.
Wakiwa na mwizi wamemshika hivi, gari isaenda, wakiwa wamekaa hivi hawaelewi, mwizi akatoka mbio ile gaidi.
Gaidi.
Sasa uliona ile mbio yenye Fred alitoka, unaniambia Njagi angetoka mbio kama hiyo?
Mimi tuseme tu kweli hapa, not that tunadharau Njagi, but Njagi is doing a great job.
Njagi ni mzuri na anafanya kazi nzuri sana.
But what we must be also, we must be realistic. We must be real in our words.
Yes. Yeah.
Njagi awezane na yule gaidi.
Njagi anataka ile cases ya wanawake, wale wa vijana wachache wadogo wadogo, anaharasi hivi dakika kidogo amesha piga hivi.
Hapo sasa. Ipo kama wewe sasa.
Yeah, kama vile nakupiga hivi. Unasikia aje?
Angalia huyu jamaa. Huyu na setani hawana tofauti. Tuendelee.
So my good friends, better tuseme ukweli. Unaona? Better tuseme nini?
Ukweli
Ukweli ya kwamba Njagi awezani na nani? Na yule gaidi.
na ile gaidi
Unless otherwise wakuwe ofisa wawili. Na wewe umejua vizuri pia yule jamaa anatafuta ni nani? Anatafuta senior Dave.
anatafuta senior dev
So the senior Dave maisha yake iko hatarini. Hata sasa hivi tena ameweka Njagi, maisha ya Njagi inakuwa hatarini.
hatarini.
So we need to speak the reality here. Hakuna haja tudanganyane.
Yes.
Yes, there's no need. We can't cheat you and don't cheat us also.
Ni kweli.
This case is beyond Njagi and you don't know.
Na kama Njagi ataendelea na ile case, mtakuja kutuambia. Si wako hapa?
Mimi Njagi akiwin ile case namtumia 50K.
Wameelewa. 50K
Umeelewa? Njagi akimenyana na yule gaidi, hadi yule gaidi atoke mbio, hadi Njagi akimbia hadi ampata amshike hivi.
ampate, amshike na amlete.
Hey. Itakuwa God is great.
Ama
Na I don't want to go into deep. I want just to brief. Ama unasema aje?
ni kweli nasema, lakini ama tukisema akisa win ile kesi mpaka kabisa afaulu, itakuwa ni Mungu tu ametenda, si eti ni yeye amefanya na nguvu yake.
Itakuwa pesa yangu pia imeenda.
Pesa yako imeenda na mimi niko hapa. Njagi akiwini ile kesi, nasukuma hiyo pesa mpaka itoke kwa hii nyang'au. But anyway, unajua ile kitu ingine inaweza ikasaidia Njagi.
Na
Njagi huwa anatumia ujanja wa hali ya juu. Kama unaona hii ujanja kama ile yenye ameenda kudanganya wakisema,
That ule jamaa sio, si, usiniambie hivyo. Yule gaidi usiniambie Njagi anatumia ujanja.
ndio sasa nakwambia ni sawa, yule Njagi atatumia ujanja, lakini ile ujanja ya yule gaidi, that is why nilitengeneza video nyingine nikaambia watu, yule gaidi ako na intelligence pia, si mtu wa kucheza na yeye hivi hivi kidogo kidogo.
Yule gaidi is very perfect. Unaona venye alipeleka nani wakina nani mbio yule pale kwa ile nyumba.
Eh?
Hata ako na uniform ya polisi kabisa ama anavaa.
Na yule na polisi huwa wanakula kimoja. That is why hata alisema hata mkinishika hakuna kitu mtanifanyia, kwa sababu anajua ako na godfather juu yake.
Lakini yule jamaa
Kama anakuwa sponsored na OCS. Yule ni jamaa mwenye anakuranga na serikali.
that guy need to be sued to death.
Hata mimi nilisema hivyo. Yule jamaa ni wa kukufa, kukufa kabisa, si wa kuonewa huruma.
Anafaa. Sasa Fred ameshika watu wake wawili. Sasa yule jamaa wale wameshikwa wamejua mahali Grace ako.
Yeah.
Na nilisikia wanasema Grace ako Malindi.
Na walisema Malindi. By the way, yeye walisema ni hapa hapa Malindi.
So the thing is that guy should be sued to death. Because you don't know anafanyia Champe nini sahi.
Ni kweli.
Manake alisema bila kurelease, bila brother yake, wakikosa kurelease brother yake wataua Champe.
Wataua Champe.
Na jana uliona bibi ya Champe pia amekuja anataka bwana yake.
Anataka Champe. We!
So mambo ziko hivyo,
Imechemka, ni kibarua.
na Champe akikosa kupatikana, tafuteni huyo demu, mpe namba yangu tumlete huku, tupee wale hawana mabwana mabibi. Rafiki yangu hapa ako single na
Lakini yule mke ni mzuri. Lakini ako sawa, si tunasema tu sasa hatujasema tunamtaka, lakini ako beautiful.
yeah, she's beautiful. Hata nimeshangaa kumbe wale lakini
Sema ikutoke.
mimi nilisema Champe unless apate msichana ambaye amempenda. Not yule msichana yeye amempenda.
Yule msichana mwenye amempenda yeye. Maana Champe fenya anakaa mpaka tulikuwa tunauliza Champe na yeye ataoa nani?
Yeah, nilisema hivyo. Ati
Vile anakaa hivi.
yeah.
Lakini sasa tunakuja kuona ako na risasi. Mwanamke so beautiful. Kwani iko shida nikisema ako beautiful?
Alafu mwanamke anasema, yeah, mwanamke beautiful.
Si ni ukweli tunadanganya?
Alafu mwanamke anasema ati bwana yake anakaa akai kipesa pesa.
We.
But amesoma upishi, mimi sikuwa najua. Hata jambia bosi yake amesoma upishi, imagine. Anakuja kuangangana na mambo ya bodyguard, kumbe hiyo sio kazi yake.
Kisi kazi yake. We.
Amesoma hospitali, jana nilisikia pale Hadi niko na certificate.
Amesomea hiyo.
Champe, Mungu akulinde mali huko. Kuja ulee mtoto wako, bibi yako ako na mimba, amebeba watoto wawili.
Umejuaje wewe nawe?
Na acha ujinga bwana.
Ni mapacha. Ama wewe pia ulienda kupaka mafuta na kusindiria kama senior Dave. Kama kanisa ya kina Senior Dave. Anyway, tunawapenda sana. Muwe na wakati mwema bwana.